Kwanza Mungu anahitaji tumfanyie ibada, tena ibada ya kweli, sio ibada ya kuigiza, sio ibada ya maigizo, ni ibada ya kweli ambayo inatoka ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana tukasema ya kwamba Mungu yeye ni roho, na kama ni roho anatakiwa kuabudiwa katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni Mungu anayechunguza ndani ya moyo, anayeangalia ndani ya kiini cha moyo. Hapa tulipo tumekuja kumwabudu Mungu, na huyu Mungu anaangalia unamwabuduje. Umekuja kwa mazoea au unakuja tu ili mradi utimize wajibu, au umekuja kulitimiza lile kusudi la Mungu ambalo ameliweka. Kwa hiyo nikazungumza sana kwa habari ya wajibu wetu kwa Mungu kuhusiana na ibada, ibada ya kweli, tumweke Mungu nafasi ya kwanza kuliko kitu kingine. Lakini siku ya pili nikazungumza kwa habari ya wajibu wetu kwa wengine. Wajibu wetu kwa wengine ni wajibu wa ushirika. Kazungumzia kwa habari ya ushirika kwamba sisi Mungu ametuweka kwa kusudi tushirikiane. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo, ni mwili wa Kristo. Na tukaona kwamba mwili ni mwili mmoja, lakini una viungo vingi, na katika viungo vyote tunategemeana. Kama unavyoona kuna sikio linafanya kazi ya kusikia, kuna mdomo kama hivi naongea, mkono na wenyewe unafanya, miguu inatembea. Kwa hiyo na kanisa sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kushirikiana na mwingine, kwa sababu hapa tulivyo sisi ni viungo vya Kristo, lakini viungo hivi kila mtu ana kiungo chake. Yaani hapa wewe ulipo ni kiungo, wengine wako hapa ni miguu, wengine ni vichwa, wengine masikio, wengine pua, wengine nyusi, wengine kidole. Kila mtu Mungu amemweka kwa kusudi lake. Na nikazungumza sana kwamba sisi sote tunategemeana, kila mmoja anamtegemea mwenzake. Unavyoona kwenye mwili wako kila kitu kina kazi yake, na ndio maana unaweza kaona kidole kikaumia, lakini mwili wote ukasensi kwamba kweli